Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, tuzihifadhi funga zetu, tuzihifadhi amali zetu. Jambo miongoni mwa mambo ambayo ni hatari katika kuharibu funga zetu, annamima, kuchonganisha, yani naqlul kalam baina nnas, ni kuchukua maneno baina ya watu. Katika lugha nyepesi kabisa, tabia hii inaitwa umbea. Unatoa maneno huku unapeleka kule, liifsadi baina nnas, ili kuwaharibia watu, kwa maana ya kuchonganisha na kufitinisha. Jambo hili katika sheria ni haramu, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe ndio sababu ya watu kuacha na wakaacha moja kwa moja katika maisha yao. Umbea, ufitinishaji huu umekuwa ni hatari zaidi. Kuna ndoa zimevunjika, kuna watu walikuwa marafiki wamefarakiana, kuna ufisadi mkubwa umefanyika kwa sababu ya kitu annamima, uchonganishi na ufitinishaji. Na Allah mtukufu akaeleza hatari ya jambo hili akasema, innal ladhina fatanu lmu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu lhariq, hakika wale ambao wamewafitini wanamume waumini wa kiume na waumini wa kike, kisha hawakuacha na wakatubia, falahum adhabu jahannam, wao wana adhabu ya jahannam, walahum adhabu lhariq, na wao wana adhabu ya kuunguzwa na moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akasema, la yadkhul janna namam, mbea hawezi kuingia peponi. Mwenye kutoa maneno huku na kuyapeleka huku hawezi kuingia peponi. Miongoni mwa mambo ambayo yatakayofanya funga zetu ziharibike ni pamoja na jambo hili la uchonganishi, la umbea, la kusambaza maneno. Tujilinde nalo ili kulinda funga zetu.